Lekha engalushirekho khandi.
Wacha nirudie tena.
Papa nende mama wo shibebula abana basiani ta.
Babako na mamako hawakuzaa mtoto mvulana.
Lano kho wibulwe, mama wo yatsia khumufumu.
Sasa ili uzaliwe, mamako akaenda kwa mganga.
Mufumu yebakha omusala.
Na mganga akasimama kwa dawa.
Ne nakona nende mama wo.
Aha, akalala na mamako.
Nabolera mama wo, make sure today okone nende musatsa niwibulwa.
Na akamwambia mamako, hakikisha leo ufanye ngono na mume wako ukazaliwa.
Mama wo amanyire shitsiriranga.
Mama anajua kile kinachoendelea.
Papa wo shamanyire shitsirira ta.
Baba hajui.
Waebwa liloba ango alali awenyu ta.
Ulipewa shamba mahali ambapo sio kwenu.
Lano liloba in the realm of the spirit
Sasa mali ile udongo katika hali ya kiungu
ilibolanga shekhumanyire tawe.
inasema sikujui.
We don't connect with you.
Sisi hatuna uhusiano na wewe.
Ano sholebula abana bakhule tawe.
Hapa hutazaa watoto wakue.
Sholaraka shindu shimere tawe.
Hautapanda kitu kiote.
Mama wo amanyire obulamba.
Mama anajua ukweli.
Kho abiyinje bise bibyo.
Anaharibu tu wakati wako.
Nyanga lwa papa oparanga ni papa oyo nafwe.
Wakati ambapo baba unafikiri baba yako atakapokufa, unapokuwa katika ule msafara, mama anakuvuta kando.
Noli khumusafara, mama khukhwesa kando. Akhubolera alekha basho batsie khumusafara.
Anakuambia wache wenzako waende kwa msafara.
Nishakhubolera shichira nakhurusia khumusafara ta.
Hakwambii ni kwa nini anakuondoa katika ule msafara.
Ewe wandakanye, mama huyu ni baba, leta nimpatie heshima ya mwisho.
Wewe umekatalia.
Khane mama khuokoanga, isipokuwa shakhubolera tawe.
Kumbe mama anakuokoa. Ni vile tu hakuambii.
Khuli nende findu fya bebusi bakholanga.
Kuna vitu ambavyo wazazi wanafanya.
Sasa lekha khurebekho lirebo.
Wacha nikuulize swali.
Olafila oriena mama wo nanyala khukhubolera
Utahisi aje iwapo mamako atakwambia
when you are 37 or 38 years today,
unapokuwa miaka 38 leo, mama wako akwambie
mama wo akhubolera eshechira nekhurusia khushirindwa,
kilichofanya ni kuondoe kwenye kaburi,
sholalola papa wo nateremka mushirindwa tawe, is because ano shina awenyu tawe.
usione babako anapoteremshwa kwenye kaburi, ni kwa sababu hapa sio kwenu.
Olafila oriena noli this age?
Utahisi aje ukiwa miaka hiyo?
I'll hate my mom
Nitachukia mamangu.
because number one, she has wasted my time.
Sababu jambo la kwanza, amepoteza muda wangu.
Aundi nindakhabere ewefu, mama yalamanye papa wanje, aundi standard yobulamu bwanje yakhayomberekho wendano.
Labda kama ningalikuwa kwetu, mama angalinionyesha babangu, labda hali ya maisha yangu ingezidi vile nilivyo.
You get my feeling, eh? You get my feeling?
Mnaelewa haya? Mnaelewa hisia zangu?
Now, for mama and papa to avoid that,
Kwa mama na baba kuzuia hayo,
ili isireyo shilaba akari uwo ninabo tawe,
ili chuki hii isiwe katikati yako na wao,
bawaleranga nende isiri yeho.
wananyamaza na hiyo siri.
Khuli nende tsiri tsili mwiloba omu
Kuna siri ziko katika udongo ule ambazo zinawakula wapendwa.
etsibalitsanga. Brethren, seeking to discover everything you may not.
Kutaka kujua, kutafuta kujua kila kitu, huenda usipate.
The best deliverance you need,
Ukombozi mzuri unaohitaji
it is your worship service to God.
ni ile ibada yako kwa Mungu.
If you will worship God, God will give you life.
Unapoabudu Mungu, Mungu atakupatia maisha.
Irrespective of tsinyengo tsia waruka,
Haijalishi vile vitu ambavyo umeweka, Mungu atakupatia maisha.
God will give you life. He has told you, if you worship me in the land into which I'm taking you, I will bless the air you breathe, the water you drink, the food you eat, and I will make you the head and not the tail.
Amesema unaponiabudu kwa ile nchi inayokupeleka, nitabariki hewa unayovuta, maji unayokunywa, chakula unachokula. Nitakufanya we kichwa bali sio mkia.
You can still be made a head in that home.
Unaweza kuendelea kuwa mbele katika ule boma.
You will prosper in and outside your blood.
Utaendelea ndani na nje ya damu yako.
Give me what I want, and I will give you what you want.
Nipatie kile unachotaka na nitakupa kile unachotaka.
Worship is the best deliverance
Kuabudu ndio ukombozi peke yake ambapo mwanadamu anahitaji maishani.
a man ever needs in life.
Nafsi yangu sikiliza ya maneno ya hekima. Mdhamini Bwana Mungu wako na vyote vilivyomo ndani mwako. Ukiwa naye Mungu huyu, hakuna kisichowezekana ndani mwake. Atabadili tumaini lako liwe uhalisia. Atakuketisha na wafalme